Pazuri. Kulima hapa kuna shida na jirani sijui nini na mawe, tuligeuza mawe tukatumia mawe kama fursa.
Tunachojivunia Shamba Darasa na Rubaba TV, sio tu tumekuwa wahamasishaji wakubwa wa watu kuweza kufanya kilimo biashara, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu ambayo kwa namna moja au nyingine imewasaidia watu wengi kuweza kupiga hatua moja katika maisha yao ya kila siku. Leo tupo Mkolani jijini Mwanza ambapo tumemtembelea ndugu Deus ambaye kwa sasa yeye ni moja kati ya wafugaji wa nguruwe wanaofanya vizuri hapa jijini Mwanza. Miaka michache nyuma ndugu Deus alikuwa akifuatilia video zetu ufugaji wa nguruwe katika channel yetu ya YouTube, na alikuwa anatamani siku moja aje kuwa mfugaji mkubwa ambayo ni moja kati ya ndoto yake hivi sasa. Safari ya ufugaji ya ndugu Deus ilianza kama utani vile, ambapo alikuwa akifuatilia moja ya somo letu kuhusiana na ujenzi wa banda bora la nguruwe. Na moja ya kitu ambacho alikiweka kichwani na kilimuingia sana ni kwamba tulizungumza kwamba unapotaka kujenga banda bora, kwanza ni lazima utazame eneo lako na utazame malighafi ambazo zinapatikana kwa urahisi na kwa unafuu zaidi katika eneo lako. Na hapa ndipo ndugu Deus ambapo aliamua kutumia fursa inayomzunguka kuweza kufanya ufugaji wenye tija. Kiufupi ni kwamba ndugu Deus baada ya kupata mafunzo alianza kufuga katika moja ya pango ambalo lipo nyuma ya nyumba yake. Na baada ya kufuga aliona kwamba inawezekana kuweza kuongeza lakini pia kuweza kukua zaidi. Ndipo alipochukua maamuzi ya kuweza kuanza kununua maeneo baadhi yanayomzunguka ambao majirani kwa namna moja au nyingine waliona kwamba ni maeneo ambayo yanaweza yasitumike. Ndugu Deus aliamua kutumia hiyo fursa na kugeuza hayo mapango kuweza kuwa mabanda bora ya kuweza kufugia nguruwe. Hadi sasa ndugu Deus ni moja kati ya wafugaji ambao wanafanya vizuri, kwani machache kati ya mafanikio yake ni kwamba mpaka sasa anao nguruwe zaidi ya 70 ambao ni bora zaidi, lakini ameweza kukua zaidi kwa kuweza kununua maeneo ambayo yanamzunguka, na moja kati ya lengo lake anataka siku moja aje kuwa moja ya wafugaji wakubwa. Huyu hapa msikilize, lakini pia subscribe na kubofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako aweze kujifunza vitu kadha wa kadha. Mimi ni Imani Rubaba, twende pamoja.
Hivi vitoto vinakuwa na mwezi mmoja.
Alafu na hivi ulivyofanya ni vitamu, sababu kitamu tunashauri unapokuwa unaezeka.
Asante sana, mimi naitwa Deus Abich. Naishi Mkolani Bugugu, Mwanza. Karibuni sana, tuna project hapa ya ufugaji nguruwe wa kisasa. Karibu sana.
Asante sana. Na wewe pia ungependa ujitambulishe pia.
Kwa jina naitwa Dismas Dastan. Pia najihusisha kwenye ufugaji wa nguruwe za kisasa.
Karibu sana.
Asante.
Kwa kwanza mzee wangu, kwanza hapa kakaangu, tungependa kufahamu historia yako kidogo ya ufugaji.
Asante sana. Mimi ufugaji ni jambo nilikuwa nalipenda sana tangu utotoni, lakini nilikuwa nasubiri muda ufike. Lakini kwa sasa, kwa swali lako, nina muda wa miaka 2 tangu nianze kufuga nguruwe, na nilianza kufuga nguruwe wa kienyeji sababu ya kutojua. Kwa hiyo nilinunua nguruwe wa kawaida. Katika kuendelea kufuga nikawa naona sipati tija, ndio katika kutafuta tafuta, kwa kweli nilipita kwa wafugaji wenzangu wakanishauri pia, lakini pia nilikuwa naingia kwenye mitandao ya kijamii hasa Rubaba TV. Nilikuwa nikifuatilia, nikawa naangalia jinsi mnavyofanya interview na wafugaji, lakini pia nilikuwa naangalia kwenye YouTube channel za huko nje jinsi ya ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo nikawa najifunza kwa njia ya mtandao. Baada ya kujifunza kwa muda wa mwaka mmoja nimekuwa nikifuga hao nguruwe, lakini sikupata matokeo mazuri, na niliamua kuwatoa na kutafuta mbegu bora. Kwa hiyo hapa nina mbegu tatu, nina Petrin, nina Duroc na Large White. Kwa hiyo wale wa kisasa, wale wa kienyeji, nguruwe wa kawaida wale niliwauza wote. Ndio historia yangu ya ufugaji. Kwa hiyo sasa ikifika mwezi wa 4 mwaka huu wa 2023 nitakuwa na miaka 2 sasa katika ufugaji. Kimsingi kwa mtu ambaye yuko makini, Na mtu anayehitaji kutoka alipo kuendelea lazima ufanye kitu kwa tija. Kwa hiyo mimi nilikuwa sifugi kwa ajili ya kujifurahisha. Kuna wanaofuga tu ili mradi unafuga, lakini mimi lengo langu sio kufurahi. Lengo langu nifuge nipate faida. Na ili upate faida kimsingi lazima ujifunze. Na katika kujifunza ndio sasa unatoa yale uliojifunza kupeleka katika reality, yani unapeleka katika uhalisia wa kile ulichojifunza. Kwa hiyo lengo langu ni kilichonifanya mimi ni kutafuta mbegu bora ni kwamba nilikuwa na lengo la kupata hatua kutoka nilikokuwa kwa wakati ule ili nisogee zaidi, lakini pia malengo yangu ni kujifunza zaidi na kuboresha zaidi ufugaji, sababu ufugaji ni kazi. Ni sawa sawa, ni ajira kama ajira, na ni zaidi ya ajira ninavyosema. Unachofanya, unafanya kitu unachokijua, na ili ufanikiwe lazima ujifunze, lazima kila siku ufanye kitu bora zaidi. Nilianza baada, kwanza nirudi nyuma kidogo, nilianza na wale nguruwe koko, wale nguruwe wa kienyeji. Nilikuwa na nguruwe, nilinunua nguruwe 4 na wakazaa watoto kama 10 hivi. Nikafuga kwa mwaka mzima, sioni ukuaji ni mdogo sana. Kwa hiyo niliamua kuwatoa wote. Baadaye nikanunua nguruwe, nilianza na nguruwe 4. Nilinunua nguruwe wa kisasa watatu, majike matatu na dume moja wa mbegu. Kwa hiyo wale ndio nikaanza nao. Nilianza nao 4 hao kama nilivyosema, lakini saizi almost ninao nguruwe 70 sasa.
Mpaka sasa una nguruwe 70.
Ndio ninao nguruwe 70 ambayo ni mbegu bora, hizo Large White, Pietrain na Duroc.
Kwa kipindi chote hicho ambacho umefuga nguruwe wako, unaweza ukanipa tofauti kidogo tu ulichokuwa unakipitia kwenye upande wa ulipokuwa unafuga nguruwe wa kienyeji na sasa hivi, utofauti hasa umekuja kwenye upande upi?
Utofauti, kuna tofauti kama tatu hivi. Tofauti ya kwanza ni ukuaji. Wale wanakuwa kwa muda mchache, yani kwa muda mrefu sana. Unakuwa na nguruwe wa miezi 6, ukimlinganisha na hawa wa kisasa unaweza ukaona maajabu sana. Nguruwe anamaliza mwaka mmoja lakini ni mdogo. Unamchinja anakuwa na kilo ndogo sana. Kama yule amemaliza, kuna dume nilikuwa nayo amemaliza mwaka mzima, unachinja unatoa mafuta karibu kilo 20 na kitu, unamnenepesha, unajitahidi umlishe. Kwa hiyo unatumia kosti kubwa ya chakula, lakini matokeo yake ni madogo. Nyama nilipata kama kilo 40 na kitu. Nguruwe kanaye mwaka mzima. Kwa hiyo tofauti ya kwanza ni faida kwamba anatumia gharama kubwa sana lakini matokeo yake ni madogo. Lakini la pili, anatumia gharama kubwa na ukuaji wake ni mdogo, anakuwa kidogo tofauti na hawa wa kisasa. Lakini kingine nadhani pia na maradhi. Wale wanakuwa na changamoto ya maradhi. Kwa hiyo ni vitu nilivyo experience hapo, ni kosti kubwa ya gharama ya uendeshaji kwa matokeo madogo. Ni tofauti na hawa. Hawa wana kwanza wakishakuwa wakubwa kama hawa wakubwa, kuna wakubwa unakuta anakula kilo ndogo ya chakula, na mwingine unaweza kumwekea kilo 2 akabakiza. Na hao wengine hawa nguruwe kienyeji hao unaweza kumwekea hata gunia moja akamaliza, lakini anenepi, aongezeki. Kwa tofauti yake ni hiyo, yani yule anakula sana lakini hakui sana. Huyu hali kidogo anakula kidogo na anakuwa na matokeo makubwa zaidi.
Kwa hiyo unapokuwa unafuga nguruwe bora, kwanza unapunguza matumizi, lakini pia unaongeza ufanisi.
Ndio maana yake, na ndicho kilichonipelekea mimi muda mwingi nakuwa nafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini nafuatilia wafugaji wewe wenzangu, na mara nyingi hata Rubaba TV pia nimekuwa nikifuatilia sana na ni channel zenu. Nimekuwa nikifuatilia sana, naangalia, na kimsingi nimefurahi leo wewe kufika. Nadhani nimeongeza kitu, lakini pia nitaongeza kitu zaidi.
Nashukuru pia hata sisi wenyewe pia ni kama fursa, kwa sababu tunapokuwa tunawatembelea wafugaji kama hivi, kwa upande mwingine tunajifunza, lakini pia tunakuza connection yetu.
Mfugaji zaidi ya 4,000 amejenga magorofa mtu. Kwa hiyo mtu anaona tu kwamba nguruwe anaidharau tu mfugaji nguruwe sijui ni, lakini nguruwe ni kazi. Lakini ili iwe kazi lazima uijue, uipende, ujifunze kila kitu kila siku na uitangaze pia. Yeah.
Kwanza hapo napenda kukupongeza kwa sababu Kama unavyosema, wengi wao wanakuwa na kisingizio sana wanapotaka kuanza kitu, wanasema kwamba siwezi nikaanza kwa sababu nahitaji labda elimu au nimesoma kilimo na ufugaji. Lakini wewe ndugu yangu umeweza tu kutumia smartphone yako lakini na muda wako kuweza kujifunza na kufanya kitu ambacho hata ilitakiwa mtu aliyeenda shule aweze kukifanya, labda aliyesomea masuala ya kilimo na ufugaji. Kitu kingine ambacho nimekipenda pia napenda kufahamu, huyu ni kijana wako.
Yani,
Tunapenda kwa nini tufahamu kwa nini umeamua kumuinvolve kwenye shughuli za ufugaji, kwa sababu umetuambia kwamba ni moja kati ya mtu ambaye anakusaidia kwa namna kubwa sana.
Asante sana. Huyu ni kijana wangu lakini pia ni ndugu yangu, na nilivyomtembelea huko nyumbani niliamua, nilivyomuona ana uelekeo, kwa hiyo nimemleta na kanae kama ndugu, lakini kama kumfundisha.
Hapo ni kitu kizuri sana ndugu mpenzi mtazamaji, unatakiwa ujifunze kwa sababu sio kila kitu unakufa nacho wewe. Jaribu kulisisha elimu au vitu ambavyo vina manufaa katika kizazi kinachokuja. Tungependa kusikia tu maneno mawili kutoka kwako. Wewe unaonaje ufugaji wa nguruwe?
Ufugaji wa nguruwe ni mzuri, unasaidia sana. Ukiwa na moyo unaweza ukafika mbali kupitia nguruwe.
Ulishawahi kufuga nguruwe au ulikuwa unapenda kufuga nguruwe kabla ya hapa?
Kiukweli sikuwa na nia wala nilikuwa sijawahi kufuga, lakini nilipokuja hapa kwenye kufuga fuga hapa nikakuta nimependa sana.
Unamwambiaje kijana mwenzako anayekutazama?
Awe na moyo na ajaribu kufuga nguruwe, na akijaribu ataweza tu. Nguruwe ni wazuri, wanasaidia.
Una mpango kuja kufuga siku moja?
Ndio.
Safi sana.
Changamoto hazikosi. Changamoto katika shughuli yoyote hazikosi. Hata ukiwa ofisini utakuwa na changamoto. Changamoto ya kwanza katika ufugaji, mimi naweza kusema ni chakula. Chakula ni changamoto, na hasa kama kwa sasa chakula kimepanda sana. Gharama ya uendeshaji, ukitegemea kununua tu kwamba leo amekula, kesho unaenda kununua kesho, kimsingi wengi tunafeli hapo. Kama unaamua kweli ufugaji, mimi kwa upande wangu ni kuweka stock ya chakula. Na stock kwa wafugaji wengine wanaoangalia kipindi hiki, kwa kama una lengo la kufuga, ununue chakula kingi, uweke stock ya chakula. Hapo utaona faida, sababu kama umenunua chakula cha 200,000, unajua kabisa hii ni 200,000, unanunua kwa jumla unaweka. Kwa hiyo mimi huwa nanunua kwa kweli, nakusanya chakula wakati wa chakula kikiwa kingi, wakati wa msimu wa chakula. Unakusanya chakula unaweka stock. Kwa hiyo mimi chakula ninachotumia, kwa mfano huu ni mwezi wa 3, chakula ninachotumia nilinunua mwaka jana, kwenye mwaka jana mwezi wa 3, wa 4, wa 5 kule wa 6. Kwa hiyo nanunua chakula wakati wa msimu, chakula cha kutosha ambacho nitatumia kwa muda wote wa msimu kufika. Kwa hiyo changamoto ya kwanza katika ufugaji, wengi tunashindwa kwa ajili ya chakula, uendeshaji. Lakini la pili kwa kweli, changamoto wanasema ni magonjwa, lakini nishukuru Mungu kwa muda wote niliofuga miaka miwili sijapata magonjwa.
Mimi nadhani kwa sababu una mbegu nzuri, lakini pia kama mtu anavyoweza kuona unafuga kisasa zaidi, hiyo pia inaweza ikachangia sana.
Yani, cha kwanza ni usafi. Na najitahidi na ndugu yangu huyu kwa kweli ni usafi, banda liwe safi, banda liwe bora. Nguruwe hapendi uchafu, akila uchafu ataugua. Kwa hiyo mimi sijapata changamoto, na chanjo pia, na kufuatilia taratibu zile za chanjo. Kila baada ya miezi mitatu mimi huwa nawachanja. Hata leo bahati nzuri umefika, nimemaliza kuwachanja leo. Lakini pia nguruwe anapozaa pia kuna taratibu zake ambazo pia nilijifunza Rubaba TV na channel zingine, namna ya kuwatreat watoto wakiwa wadogo. Nguruwe mdogo ale, nguruwe mwenye mimba ale chakula gani, lakini ale kiasi gani. Na nguruwe akishazaa basi umtreat vipi, yani mpaka atakapokuwa. Kwa hiyo ukifata formula za ufugaji kutokana na elimu mbalimbali unazopata kwenye Rubaba TV na sehemu zingine, changamoto za magonjwa sio sana. Mwanzoni nilipata changamoto za kufa, sababu nilikuwa nimewaweka banda moja wote. Nguruwe unapomweka banda moja na wengine ambao hawajazaa, anapozaa, na hili dhana imekuwa sana, watu wanasema nguruwe anakula watoto. Nguruwe mimi sidhani kama anakula watoto. Anayekula watoto ni yule nguruwe mwenzake. Anapozaa wenzake wale wakiwa na njaa, zile damdamu wanaona zinawafanya kama wanaamua kula, sababu wana njaa.
Kubwa ni njaa.
Ni njaa.
Lakini hakuna nguruwe. Hii dhana ya kwamba nguruwe anakula watoto wake si kweli. Mimi kitu hicho naweza nikakataa, sababu nimekaa nao kama hao uliowaona waliozaa watoto 10 hao, wamezaa tupo. Nguruwe yule amezaa tupo. Hatukuwepo, alizaa jioni jioni saa 1 saa 2 na mvua ilikuwa inanyesha. Tumepanda bandani tukakuta nguruwe wapo. Vitoto vyote 10 vipo. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba nguruwe anakula watoto wake sio kweli. Dhana kwamba nguruwe anaugua sana sio kweli, ni uchafu wa mfugaji. Wewe ukiwa mchafu unaweka ovyo ovyo utaugua. Yeah. Mimi naweza kusema hivyo.
Kwa hiyo kwenye upande wa chakula kama ulivyosema changamoto ni mbili, upande wa chakula lakini na magonjwa, lakini ambayo inakukabili sana ni upande wa chakula. Na hiyo ndio ambayo wakulima wengi na wafugaji wengi imekuwa ikiwakatisha tamaa sana. Tunataka kufahamu katika upande wa chakula wewe huo una formula maalum au huo unawalishaje nguruwe wako?
Mimi nina formula maalum kama nilivyosema kujifunza. Ninajifunza huko, lakini baada ya kujifunza nachukua yale mafunzo na yageuza kupeleka kwenye uhalisia. Kwa hiyo mimi nalisha chakula sana sana natumia mashudu ya alizeti. Huwa nazifuata huko Singida, nafuata huko anakolima vijijini huko Meatu huko. Kwa hiyo nanunua chakula wakati wa mavuno, mashudu ya alizeti, lakini pia na mapumba ya mchele, lakini pia wakati mwingine mchana mchana nakuwa nawalisha majani, nguruwe pia nakula majani.
Sasa kuna kitu pia tunataka tuweke wazi kwa sababu hii ni moja kati ya mjadala ambao umekuwa ukizua maswali mengi sana huko mitandaoni na kwa wafugaji wengine. Watu wanasema ufugaji wa nguruwe una gharama kubwa sana na lakini pia mapato yake ni madogo, watu wengi wanavyosema. Sisi, wewe ni mfugaji mzoefu, tunataka tu utupe picha halisi ili mfugaji anayetazama aweze kufahamu. Umesema kwa sasa una nguruwe 70. Ni kiasi gani cha gharama ambayo kinaweza kumgharimu mfugaji kwa muda wote mpaka anapofikia hatua ya kuuza? Kwa sababu tunafahamu au namna ambayo unafanya tu mtu aweze kujua kwamba gharama unazozingia kwa upande wa kufuga hawa nguruwe 70.
Kimsingi hiyo ni uoga. Na mara zote ukitaka uoga ni umaskini. Ukishakuwa muoga we ni maskini. Inatakiwa utoe uoga. Lakini la pili, watu wanaogopesha watu hivyo kwamba ufugaji ni gharama. Ni kweli itakuwa ni gharama. Mfano wewe unanunua chakula, chakula kinapanda. Wakati wa msimu chakula kinakuwa kwa bei ndogo. Kwa hiyo mimi ninachomshauri mfugaji, ufugaji ni gharama kweli, nguruwe anakula, lakini gharama inakuja pale cost ya vyakula inavyopanda. Kwa hiyo ukinunua chakula wakati gharama ya chakula iko chini, utaona cost kubwa. Na nguruwe kama nilivyosema, nguruwe mkubwa anakula kilo 2, akisha kuwa mkubwa kilo 2 anaweza kala na kabakiza kama ni chakula bora. Kama hao madume wangu hao ukiwakea kilo 3 anabakiza.
Na kwa gharama ya chakula kwa haraka haraka kilo 2 inaweza kugharimu shilingi ngapi chakula?
Kilo 2 ni shilingi 2000.
Ina maana ukiwa umenunua kwa wingi au ukiwa umenunua dukani,
Chakula bora. Ukiwa umenunua dukani kwa sasa hivi ndio bei hiyo, lakini mimi kwa wakati bei ndogo kwenye sasa hivi ni 2000, lakini mimi ina cost shilingi 500.
ina maana 1500 nzima umeisave
Nimesave ni shilingi 500 kwa kilo 2 hizo. 250, 250, 500. Sasa wewe unayosema gharama itakuwa gharama sababu ni kilo wewe unanunua 2000. Sasa ukifanya 2000 kwa nguruwe moja mara nguruwe 70 ni kilo 140.
kwa kila siku.
Kilo 140 ina maana 100,000 ni 40,000 kila siku.
Kila siku
Wakati mimi kwa 500 hiyo, 500 mara 70, 5 mara 7 ni 35. Nimeokoa shilingi ngapi?
ni hela nyingi sana. Umeokoa hela nyingi. Sio mzuri kwenye hesabu lakini umeokoa hela nyingi.
Ni hela nyingi. Kwa hiyo cost iko hivyo. Tununue chakula kwa kuamua, unapoamua kufuga ni sawa sawa na wewe unavyoamua kula. Kwa hiyo unaweza ukaweka stoko ya budget yako, budget ya mnyama unajua bana mimi nina nguruwe 70. Wanakula kilo 140. Kwa siku moja kilo 140. Kwa wiki ni kilo ngapi? Kwa hiyo unaweka stoko yako ya miezi 6.
Kwa hiyo na kama unavyofahamu gharama asilimia zaidi ya 80 ni upande wa chakula.
Ni chakula, ni chakula, ni
Labda gharama zingine za haraka haraka kwa nguruwe wako unatumia
chakula sana sana, chakula na maji. Kama mimi hapo nimeandaa maji. Nguruwe anakunywa sana maji. Na maji kwa mfano jinsi tulivyo maji ni shida. Kwa hiyo lazima uweke stoko ya maji. Aidha uvune maji ya mvua ku minimize cost.
kama ulivyofanya.
Kama nilivyofanya mimi, nimevuna maji ya mvua. Mvua inaponyesha navuna maji.
Kwa hiyo ninapovuna maji mimi silipi bili ya maji ya idara ya maji, mimi kwa ajili ya matumizi ya ndani. Lakini cost ya kufuga mimi nime minimize kwa ajili ya mvua bure. Kwa hiyo nimetumia tu ile gharama ya kujenga tenki la maji. Kwa hiyo nguruwe anakunywa sana maji, lakini nguruwe anakula. Madawa ni kidogo sana. Unaweza kununua chupa moja na pia kujifunza kama nilivyosema, kujifunza chanjo, namna ya kuwachanja, umuite daktari, vingine una minimize cost yeye. Unaweza kumuita daktari, kama ana roho nzuri atakuelekeza, kama ana roho mbaya hatakuelekeza. Lakini ukitaka kujifunza utajifunza elimu mzigo.
Sasa hivi elimu ipo
Unaenda Rubaba, muite Rubaba akufundishe, ujue namna ya kuchoma, kupiga chanjo ili kuminimize cost. Kama una nguruwe 70 ukaita daktari kuwapiga chanjo, kila nguruwe anakuambia 5,500 mara 70, 350,000, 350,000 hutaweza.
ni hela nyingi ambayo sio ya msingi vyovyote vile.
Kimsingi hutaweza. Kwa hiyo utamuita Rubaba, atakusaidia, atakuelekeza yale ambayo anakuelekeza, una minimize cost. Kwa hiyo ufugaji sio gharama, ni uoga wetu sisi.
Nashukuru sana kwa kuweka wazi kabisa, kwa sababu umeelezea kwa kina, kwa sababu sisi huwa tukiongea mara nyingi wanasema sisi ni motivation speaker. Nadhani umeeleza kwa kina na kitu kinaeleweka. Sasa pia kwa upande wa gharama za banda, kwa sababu nimeona initiative yako jinsi ulivyofanya, umepunguza gharama nyingi sana kwenye upande wa banda. Kwa haraka haraka tu makadirio ya banda hao nguruwe 70 inaweza ikakugharimu shilingi ngapi kwa upande wako jinsi ulivyo minimize?
Ni kweli kama tunavyosema, mimi nawapongeza sababu pia niliangalia mafunzo yenu mlivyokuwa mkifundisha watu kwamba uandaji wa banda inategemea na maeneo lenyewe na jinsi unakoishi. Kwa hiyo mimi nilivyokuja hapa kwa mara ya kwanza tu, baada ya kuja hapa niliona ni fursa kutumia mwamba, jiwe. Kwa hiyo cost ni ndogo sana kwangu mimi niliyotumia, sababu ya kuzibaziba miamba ile jiwe, niliona kupasua ni kazi. Kwa hiyo mimi nikawa naziba, yani cost ni kwa kweli ni ndogo, sio kubwa. Na ndio maana nimeboresha mimi nikaweka kabisa vyuma ili nguruwe asibomoe. Kwa hiyo cost ni kama hivyo, hizo geti, tofali kidogo, kulingana na mazingira ulipo, unaangalia sehemu ilipo, lakini kimsingi nguruwe ni mkorofi, hasa pale anapokosa chakula. Akikosa chakula atabomoa tu. Sasa inabidi uwe na banda bora. Ili mtaji wa kwanza ni banda, banda liwe bora ili pia usipate shida sana ya kubomoa bomoa. Kwa hiyo kulingana na mazingira ya mtu alipo, unabadilisha mazingira yako kulingana na pale ulipo. Kwa hiyo mimi mazingira haya niliona kwangu ni fursa.
Kwa hiyo kivyovyote vile tumia fursa kulingana na mazingira yako.
Tumia fursa kulingana na mazingira yako, lakini uboreshe. Ili unapoboresha, unapofanya jambo, unafanya umemaliza. Kama mimi siwazi kujenga hata miaka 50 ijayo, siwazi.
Pia kijana, kwa upande wako tungependa kufahamu, tupe ratiba yako ya kila siku ambavyo unafanya katika kuwalisha nguruwe, katika kuwahudumia nguruwe.
Kiufupi ratiba ni kila asubuhi lazima uamke mapema, walishe nguruwe wote, wafanyie usafi, wape maji. Hapo ndo wanakaa sawa. Sasa
Kwa hiyo unaamkaga saa ngapi?
saa 12 unalisha nguruwe, kuwalisha, kuwamaliza kama saa 1:30 hivi. Kuwafanyia usafi ni kama lisali moja, kuwasambazia maji na kuwatafutia majani. Sasa hapo ili
Na changamoto yako kubwa kwenye shughuli ya kila siku ni nini? Kwenye upande wa nguruwe.
kiufupi nimeshazoea, kuna changamoto, naona kawaida tu.
Changamoto zile za mwanzoni labda kuamka asubuhi nini, lakini sasa hivi umeshazizoea.
Sasa hivi nishazoea, nishaona ratiba ya kila siku, kwa hiyo hainikosti.
Sawa sawa. Na brother, sasa hapa tumeshafahamu mambo mengi sasa. Kwa mwishoni tunapenda tufahamu, we ni mfugaji kwa muda na naona unapenda ufugaji na unazidi kuinvest kwenye ufugaji kila siku. Ni nini ambacho ufugaji umekupa hadi inakuhamasisha kuweza kuendelea hivyo?
Cha kwanza, sina shida ndogo ndogo kwa kweli. Nafanya maendeleo kutokana na hawa. Nguruwe na faida. Hutawaza ada ya mtoto shule. Lakini ukiwa na chochote ya kufanya, hata upanuzi nimekutembeza kule, baadhi nimepata kutokana na nguruwe. Kwa hiyo nimeuza nguruwe nikapata eneo ili nipanue eneo langu la ufugaji. Nguruwe unaweza ukafanya chochote unachokitaka, sababu ukihitaji hela uhangaiki. Unakaa hapa hapa unapiga simu wanaijia hapa hapa. Kwa hiyo ni wewe tu. Kwa hiyo muda wote unapata hela. Nguruwe wanasaidia.
Na mimi nashauri tu kwa mtu ambaye yuko serious afuge. Ili tukiwa wafugaji wengi, nyama ya nguruwe inahitajika sana kuliko watu tunaofuga. Mahitaji ni makubwa, wafugaji ni wachache. Kwa hiyo ni fursa, vijana, wazee, mtu yote achangamkie fursa.
Umesema fursa zipo. Kwa upande wako wewe soko huwa unapata wapi? Na je, kuna changamoto yote katika soko au kuna nini ambacho unaweza kutuelezea kwenye upande wa soko?
Upande wa soko kwa kweli, labda kwa kuwa sijawa na nguruwe wengi, mi naona 70 hawa ni wachache. Kwa hiyo kama changamoto ya soko kwa mfano inahitaji kuuza, sijawahi kutaka kuuza nikashindwa. Sijawahi kupata kuuza nikashindwa, sababu kimsingi unaweza kaamua ukachinja, majirani tu wale wanaokuzunguka wenyewe ni watumiaji. Kwa hiyo unaweza kaamua ukachinja ukauza. Kwa kweli sijapata changamoto ya soko kwa upande wangu, labda wakija kuwa 800 huko 1000 huko, lakini kwa hali nilionao na lengo langu mimi kwa sasa si nihitaji kwanza nifike malengo. Na malengo yangu niwe na nguruwe wengi, na ninapowauza niuze wengi, nisiuze kwa kuchuuza. Sitaki niuze kwa kubahatisha, yani sitaki niuze kidogo kidogo. Nataka ninapouza kama nauza nguruwe 50 niuze 50 nione hela. Kama ninavyonunua chakula kwa wingi natoa milioni 1 au 500,000 nanunua, ndivyo nipate pesa pia. Kwa hiyo nikiuza nahitaji niuze nguruwe wengi, ndio maana hawa 70 naona kama bado ni kidogo sana.
Tunashukuru sana kwa maarifa yako na kiukweli mimi binafsi nimejifunza na kuna vitu vingi ambavyo nimefahamu. Kwa kumalizia, kama kuna chochote tu ambacho ungependa watazamaji wetu waweze kufahamu, hii ni fursa nzuri sasa wewe kuweza kuzungumza.
Niwakaribishe sana kwa anayehitaji mbegu, kwa anayehitaji mbegu bora. Unapofuga, cha kwanza nachohitaji mtazamaji au mfugaji mwingine anayefuga ajifunze tu, kwanza tujifunze cha kwanza, lakini cha pili tununue mbegu bora kwa anayekuja kufuga. Tafuta mbegu bora. Lakini cha tatu, unapotafuta ufugaji, wekeza katika chakula. Yaani ununue mbegu bora, na baada ya mbegu bora wekeza, toa mtaji kulingana na programu yako. Kama unataka kufuga nguruwe watano, piga hesabu nguruwe huyu atakula kilo 3 kwa siku, mara miezi 6 ni miezi mingapi? Weka chakula kabisa, tutokane na stress za kufuga kwa kubahatisha. Kwa hiyo niwakaribishe watakaohitaji mbegu na mbegu bora kama ulivyoona, na usifuge nguruwe koko. Nguruwe koko ni hao nguruwe kienyeji. Utalaumu ndio wale utakaosema nguruwe, ufugaji wa nguruwe gharama, hakuna.
Kuna wafugaji waongo ambao wanasema
Waongo, utaona ni waongo, lakini sio kweli. Sio kweli, mimi nakataa hilo. Ufugaji sio gharama. Ni akili yako tu na jinsi unavyotaka kufanya. Kwa hiyo niwakaribishe kwa watakaohitaji mbegu bora. Mimi nauza mbegu bora wa nguruwe ili tupate mafanikio bora, tuwe na mbegu bora pia.
kama blaza alivyosema hapa, nguzo kuu mbili katika ufugaji ni chakula bora, lakini pia na mbegu bora. Kwenye upande wa mbegu bora tumekuletea suluhisho lipo. Tutafuta kwenye contact hapo, tutaweza kusaidia kuweza kupata mbegu bora zaidi. Lakini pia asante kwa kuwa nami, asante kwa kujifunza, asante kwa muda wako. Tunakuahidi kuendelea kukupatia mafunzo na vipindi vizuri zaidi. Mimi ni Imani Rubaba na nilikuwa na rafiki zangu hapa. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele.